Kazi mo isi kazi. Mnajua mimi ni mtu wa rais. Ninapenda Ruto kufa na kupona. I love the president. Mimi sio mtu ya kuruka hapa niache rais. Hapana. Nyamuto kama mama yeye ndiye alinikaribisha kwa ofisi yake. Akanipea invitation nikaenda kwa ofisi. Hiyo ni heshima kubwa kuliko kupitia kwa mtu yeyote. Ninapenda Ruto kufa na kupona na nitakufa na yeye. Kweli ya mambo kazi mo easy kazi. Mr. President, rafiki yangu Nyamuto kama mama. Mimi ndio nilikukaribisha US. Nikatoka North Carolina, I used to live in New Jersey. Nikakuja na nikakaa kwa hoteli tukikaa pamoja. Nakupenda. Mr. President, my good friend, Nyamuto kama mama. Mungu amekubariki. Mungu amekubariki. Amekupea deputy president. Usikosee Kindiki. Ukikosea Kindiki umenikosea. Umegusa roho yangu. Kindiki ni mwana wa Mungu. Kindiki ni malaika. Kindiki ni mtu anapenda kila mtu. Kindiki ni mtu anasaidia kila mtu. Yaani alilewa vizuri na wazazi. Kindiki anapenda bibi yake Joyce, sio mtu wa kuanya nje. Ninamjua sababu ni rafiki tunakuwa na yeye. Kindiki sio mang'aa, hapana. Ukikosea Kindiki out. Ndio mimi nasema. Ukikosea Kindiki Nyamuto kama mama. Ukikosea Kindiki out, umeenda nje. Kindiki ni mwana wa Mungu. Thank you. Kazi mo easy kazi. Nyamuto kama mama, wewe ni mtu mzuri. Tumetafuta hii serikali tukiwa na Aden Duale, tukiwa DC tukaenda Loyola University huko Maryland. Na Musalia ni rafiki yangu amenialika kwa ofisi yake. Lakini alikuwa amejikunja, sio vile niko. Watu wengi saa hii, wacha tuseme ukweli. Nyamuto kama mama, tuanzie bloggers. Wale mabloggers wa Kikuyu walikuwa nakupenda. Walishaurika, sio wewe umesahau, wewe ni president. Advisors wangekuambia umaintain bloggers. Advisors wote uko nao ni ng'ombe. Hata huyu Monica Chuma Mkamba ameolewa na Mkikuyu huko Murang'a, Professor Kawinja. Wote ni ng'ombe. Mo, hakuna advisor mzuri uko nayo. Rais, mimi nakupenda. I love you my brother. Ungekuwa vizuri, bloggers ndio wanakupiga hapa nje. Bloggers, usichukie bloggers, hao ndio watakusaidia kuliko ministers. Wengi wamekuwa ministers wako nje na wanakuchukia saa hii, sababu ukiwafuta they become your enemies. Bloggers walikuwa wanasimama na Wakikuyu wengi wanatoka Seattle, wanatoka Texas, kabila sote Wajaluo kuja kukuona ukiwa deputy president, walikupenda sababu hauna advisors, hawaku advise ukalenga ma bloggers. Ma bloggers wameenda pande ile, ndio wanakupiga bloggers. Watu kama Seb Chepkwony, rafiki yangu kutoka New Mexico, saa hii ako Arizona, ni mtu amesoma, anakupiga na ni Mkale. Tulikuwa na watu from US, Njeri Hinga, wamekuruka wameenda pande ile. Anwar Sadat Mjaluo alikuwa anakupenda kama pesa. Watu mabloggers wengi. Kimani Sandra wote. Koleto Ruda wameenda pande ile, ndio maana wanakupiga wale mabloggers. Mabloggers ndio kuchenga wewe. Advisors wako hawakukuambia umaintain bloggers, wamekuruka wameenda pande, ndio maana wanakupiga left, right and center. Mabloggers wanashinda masies. Masies ni kitu kidogo. Sahani ambayo unapakulia chakula uwezi ukaipaka mavi, sababu ukiipaka mavi hautaitumia. Mabloggers sio watu wabaya, ni watu wamesoma, saa ingine hakuna kazi. From now henceforth tutafute mabloggers wa kukutetea. Mimi sio blogger, I'm a politician. Mimi tu kama politician ndio nakutetea wakati wa machensi. Ila makosa nakwambia ukweli kama mwanaume. Nilitayarishwa 1977, Murkomen hakuwa amezaliwa.
Wakina Oscar Sudi. Ukitipendi huyu Oscar Sudi amenialika kwake na amenisaidia, ni mtu mzuri. Oscar Sudi, a good man. Murkomen amenisaidia, ni sehemu tumeoa kutoka sehemu moja Mukurweini. Lakini ile makosa kubwa, Nyamutio kama mama, ungepitia kwa wazee. Murkomen ni rafiki yangu lakini hapendwi. Murkomen ni spoiler kwa kura yako. Murkomen ni mtu mzuri lakini spoiler, watu hawampendi. Oscar Sudi ni mzuri, akiongea wanaona wewe ndio unaongea. Let them turn their whatever town, sababu wanakuharibia. Ila mtu anaweza kukutengenezea kura ni mimi Kassim Joy na wengine, hakuna mtu mwingine. Kenya mzima wanajua mimi ndio nilikutengenezea hii serikali. Ukileta ministers kama Aden Duale, Musalia Mudavadi amenialika kwake, ni mtu mzuri sana, my good friend. Tumekaa naye DC tukitafuta serikali. Ukileta Murkomen, hata Oscar Sudi na wengine, hata huyu Farouk Kibet, wapige kura, watasema Cosmo ndio mwanaume. Wakiniona hivi nikisimama, wanasema "Hey, huyu ndio mwanaume." Watu wanapenda Kassim Joy sababu anasimamia ukweli. Nitawashinda kura, watasema ni Kassim Joy. Ah, watu hawezi kutengenezea serikali. Murkomen, you made a big mistake. Hata kama hii pesa ya interior iko na pesa, atafute pesa ya campaign. Murkomen was the wrong person. Ungeweka hata yule IG Boinnet akusimamie. Murkomen anaenda machensi wakiandamana, anasema hii saa amenunua 100, 1 million. Hiyo sio akili. Belt, hii belt niko nayo hapa iko nyuma na nini, na mimi nakaa Amerika. Hii na hiyo napindua, ati amenunua 45. Huyu ni mtu wako na akili. Wakati majenzi wanaandamana, yeye anakuharibia. You made a big mistake, Nyamutio kama mama, nakwambia ukweli. Hii serikali niko na nakupenda, na yule mtu napenda hii ulimwengu ni Kindiki, malaika ya Mungu. My brother, my brother I love ni Kindiki. Kindiki anapendwa Kenya mzima, the best, tamu nzuri kwa Wakenya. Hao ndio wanakuharibia kura. Murkomen anyamanze. You made a big mistake kumweka huko. Huyu Sudi ni rafiki yangu, tumekuwa naye na amenisaidia whatever he did to me. Anyamaze, sisi ndio tunakutafutia kura. Sudi hawezi enda pahali ingine akutafutie kura. People don't like them. Na Murkomen, Kenya mzima nikienda kila pahali wanasema mwanaume ni Kassim Joy. Ninapenda sababu ya ukweli wangu. Hakuna mtu atakutafutia kura. Uweke Wetangula, uweke huyu Mudavadi, uweke wote ministers, waweke pamoja, waseme chagua kati ya Kassim na huyu. Hakuna mtu huko. Mtukufu Rais, nakupenda. Ukiweka Anne Waiguru, Gladys Wanga, yule mama Wavinya Ndeti na watoto yangu kwa Kenya mzima, mimi nasifunia na napenda watoto yangu. Watoto yangu they are good speakers in America, very educated. Sio kilasi ya kina Alice, wakina Wanga, wakina Wavinya Ndeti, wakina nani hao mama wa Homa Bay, Gladys Wanga. My kids very educated na ni watu wakubwa. Ninaomba Mungu na anasema asante. Siwezi kusema nimesomesha watoto kuliko president wangu. Niko na watoto kuliko Uhuru Kenyatta na Raila. Na hiyo ndio hivyo. Ndio that's why I'm called a leader. Sababu ukiwa mzazi mzuri lazima you have to raise your kids, kila mtu anaona. Good speakers in the world, watu wanasikiza. Ndio mimi nakwambia mtukufu rais, nakupenda. Nyamutio. Nyamutio kama mama. Seek advice. Hauna advisors, ni ng'ombe. Mo ndio uko nayo. Nakupenda, I love you. Brother yako David amekuja kwangu, Wambui bibi yangu kutoka Mukuru, amempikia chakula. David ako na bibi mzuri anaitwa Karo, malaika ya Mungu alipewa. Family ya kina bibi yako Rachel, yule mama mkubwa anatupenda, tumekutana Weston, wananipenda, wanasema Kassim umesimama na sisi na nimesimama na wewe.
Hakuna mtu saa hii Kenya mzima unaweza linganisha na mimi waseme Kasimo. Hata nikiinuka hivi wanasema Kasimo ndio mwanaume. Hakuna mtu atakutafutia kura. Hao ministers hata wakina Duale home ni kura ya hao huko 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 Garissa. Nothing. There is nothing. Nyamuto kama mama, make decisions. The right decisions. Sio kufurahisha. Hakuna urafiki hapa. You need second re-election ya uchaguzi. Blunders kama hii haikusaidii. Make good decisions. I love you. I love you. Na unajua Cosmo nakupenda. Na ila mtu anasema ukweli ni sio Gachagua. Mtu anakuambia straight ni mimi Kasimo Joy. Vitu ingine pole pole, mutio mutio. Mutio mutio. Tafuta timu bloggers ambao wanakutetea. Bloggers ni zaidi kuliko ministers. Usiwadharau ama bloggers. Wote walikuwa wanakupenda kama malaika, wameruka wewe. Sio wewe makosa, ni advisors, ng'ombe za advisors ndio unakuwa nao. Nyamutio. Nyamutio kama mama. Tunataka urudi mara mbili. Mungu amekupea malaika na ni Kindiki. Shukuru Mungu, malaika ya Mungu. Malaika ya Mungu uko naye ni Kindiki. Thank you. I Kasimo Kipchumba Joy. I approve this message 100% ndani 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 mpaka ime.